Sunzu, ni mkazi wa kijiji cha Kichananga, kata ya Ugongwe. Kwa wasioifahamu, kata ya Ugongwe ndio kata imebeba jimbo zima la Muhambwe. Ni kata kubwa, ni kata inahitaji watu wenye weledi, watu wenye kupambana kulingana na ukubwa wake. Ni kata yenye vijiji vitano na vitongoji 39. Kwa hiyo ni kata kubwa sana. 2020 mimi nilikuwa ni mgombea wa udiwani nikiwa natokea chuo. Kata yangu CCM walikuwa wanapita bila pingamizi. Nikapigiwa simu na wadau, sijamaliza hata mtihani wa mwisho. Nikatoroka chuo nikaja kujaza fomu ya kugombea ile nafasi. Walioshiriki siasa za 2020 wanafahamu joto lilivyokuwa. Nilipambana, niliwapa pressure, waliniibia kura, washika mawezi. Kwa hiyo mimi nimeamua kujiunga na ACT leo rasmi, ingawa tulishafanya mambo mengi na ACT. Masabo alikuwa akipita kata yangu aweza akashindwa kuniombea kura. Leo hii tumeungana tutengeneze kitu kimoja.
Ndugu wanachama wa ACT Wazalendo, mimi kwa jina ninaitwa Abubakari Kabangu Yungura. Nilikuwa mwenyekiti wa baraza la wazee Chadema. Huu ulikuwa ni muhula wa pili, miaka 10. Ndugu zangu, leo ni siku ya kipekee, nimefurahi sana kwa mzalendo rasmi, kwa sababu Kibondo, ukitaka kunifahamu rasmi, nilikuwa naitwa Chadema. Sasa kuanzia leo nimeitwa Mzalendo Chadema.
Kwa majina naitwa Elizabeth Matanwa. Mimi nilikuwa mwanachadema maarufu na mimi nilikuwa mwenyekiti BAWACHA katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini nimelala usingizi nikawaza, nikaona chama hiki hakina manufaa juu yangu. Baada ya hapo nimeshawishika, nikaona niingie kwenye chama cha ACT Wazalendo.
Kiongozi wa kitaifa, katibu mkuu, naomba nitumie nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kupokelewa katika chama chako, chama cha ACT Wazalendo, chama ambacho kina sura ya ukombozi. Naomba niseme maneno machache. Hapa nilipo nina uzoefu wa siasa ya upinzani. Nikiwa kijana mdogo sana mwaka 2010, nikiwa shule moja kule Biharamulo, Mheshimiwa Zitto Kabwe ndiye aliniingiza kwenye siasa na baadaye nikaacha kazi. Leo Watanzania wana kiu ya kuona mabadiliko, lakini vyama viko vingi. Watu wanatoka CCM kwa sababu gari lina breakdown nyingi. Watu wanatoka Chadema, wanatoka CUF, wanakuja ACT, wanapanda luxury basi, wasafiri safari ndefu na wafike salama wakiwa comfortable. Ndugu zanguni, chama chenye migogoro hakitakuja kuiondoa CCM. Migogoro inaanzishwa na watu ambao hawana uzalendo, wana tamaa, wana ubinafsi, watu ambao si wawazi. Hii ni hatari. Watanzania wengi ambao wapo kwenye basi hili wanahitaji usalama.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.